Hapa nilipo nipo kwenye husuni kubwa Kilwa Kisiwani kama unavyoona, na haya ni masalia au mabaki ya majengo ya zamani ambayo yalikuwa toka karne hizo nyingi ambazo zilizopita. Na maeneo haya kama unavyoona hapa ndo palikuwa pana bandari ambayo biashara nyingi zilikuwa zikiingia kuja katika eneo hili la Husuni Kubwa, ambao sehemu hii ndo Mwarabu alikuwa akifanya biashara zake hapa. Kwa biashara zilikuwa zikitoka sehemu mbalimbali na katika miji mbalimbali zilikuwa zikifanyika hapa kisiwani Kilwa, na hili ndo eneo kubwa ambalo biashara nyingi zilikuwa zikifanyika hapa. Na huu unaoona mbele ndo ukumbi ambao biashara zilikuwa zikifanyika, pamoja na baadhi ya vyumba inavyosemekana vilikuwa ni store na vingine vilikuwa ni kama vyumba vya wageni. Kama unavyoona kwa sasa eneo hili lote limezingirwa sasa hivi na miti, majani, kwa sababu hakuna ambaye analiangalia kwa sasa. Ni eneo zuri, panavutia. Najaribu kuvuta picha miaka hiyo ya zamani, wakati jengo hili lilikuwa limesimama kuanzia juu mpaka chini, namna gani lilivyokuwa linaonekana. Na imani lilikuwa ni jengo zuri sana na lilikuwa ni eneo kubwa, kwa sababu hakuna picha ambayo ni ya uhalisia ya kuonyesha jengo hili kwa muda huu ambao lilikuwepo. Kujaribu kuvuta picha au kupata walau hata picha tu kwa mbali kwamba lilikuwa la ukubwa gani na lilikuwa la muonekano gani au sura ya jengo lenyewe, lakini linaonekana lilikuwa ni jengo kubwa sana na lilikuwa ni sehemu kubwa sana muhimu kwa hapa Kilwa Kisiwani nadhani na kwa Afrika Mashariki yote kwa ujumla. Nipo juu hapa, sehemu unayoiona ile nadhani ilikuwa ikitumika kama jakuzi au nadhani ilikuwa ni sehemu kwa ajili ya kuogelea, kwa ajili ya kustarehe na kufanya mambo mengine, kwa ajili ya kujifurahisha nafsi. Hii sehemu unaona hapa ni kama kulikuwa kuna vyumba fulani ambayo nadhani ilikuwa ni kama chemba au ni store au ni sehemu za kubadilisha nguo, sifahamu. Hayo ni katika yale ambayo mimi nafikiria tu kutokana na jaribu kuguess sehemu pamoja na hizi kumbi namna zilivyokuwa zikitumika kutokana na muonekano wake, kwani hata ukiangalia baadhi ya picha pia za zamani ambao wanatumia majengo kama ya namna hii ya design hii, hizi castle na maeneo ya biashara, nadhani unaweza ukafahamu na ukapata picha halisi namna gani haya majengo au hizi sehemu unazokuonyesha zilikuwa zikitumika. Kama unavyoona kwenye kuna chemba nyingine kwa pale ndogo, kwa pembeni yake kuna chumba. Kwa ukija tena upande wa pili huku kuna chemba nyingine ambayo hii ni kubwa kidogo. Pamoja pia na kwa pembeni kule huwa kuna kuta nadhani za vyumba au store au chemba nyingine ndogo ndogo kwa ajili ya shughuli nyingine ambazo zilikuwa zikiendelea hapa, nadhani vilikuwa pia vikifanyika humu ndani ya haya majengo. Kikubwa nadhani zilikuwa sana ni store na vyumba vya kupumzika wageni pindi wanapokuja kwa ajili ya masuala ya kibiashara ambayo yalikuwa yakifanyika hapa Kilwa Kisiwani. Na kwa mbali kama unavyoona, nadhani unapata picha ya kisiwa namna kilivyo. Unaona zile kona za baharini kule namna zilivyoingia na kutoka kukizunguka kisiwa. Upande wa mbele unavyotizama kwa kule ndo bandari ilipokuwa na unaona ni bahari kule. Na kile unachokiona kwa mbali sio kisiwa, hapana, kule ndo Kilwa Masoko ambako tumetoka, tumevuka upande wa pili kuja huku Kilwa Kisiwani. Karibu sana uje ujifunze, uje ujionee, uje ufurahi. It's HK Adventure and Tour, tunakuletea haya uweze kujifunza, uweze kujua baadhi ya vitu fulani vinavyopatikana kwenye nchi yako, baadhi ya vitu fulani ambavyo vinaweza vikakufungua akili kutokana na historia nadhani mbalimbali ulizowahi kuzisikia kuhusiana na nchi yako, kuhusiana na biashara ambazo zilikuwa zikiendelea kabla na baada ya uhuru. Na haya ndio maeneo ambayo yanasadikika zikiwa yakitumika hivyo.